Hafla ya kusherehekea miaka 47 tangu askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Kisumu Zakias Okoth alipotawazwa kama padre na miaka 25 tangu achukue hatamu kama askofu mkuu wa jimbo hili iliwaleta pamoja vigogo wa kisiasa nchini Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga. Wawili hao katika kipindi cha majuma mawili wamerushiana cheche kali kuhusiana na swala la kukabiliana na kero la ufisadi nchini, huku wafuasi wao wakiongeza mafuta kwenye moto huu. Lakini leo walikuwa kama chanda na pete na hata mara kwa mara kuonekana kunong'onezana mawili matatu kwa ucheshi, semi zao zikiwa ni za maridhiano na utangamano.
Vyama tofauti sio uadui. Vyama tofauti ni fikira tofauti, lakini zote zalenga maendeleo na kuboresha maisha ya wananchi wetu. Kwa hivyo tukiheshimiana na tukitembea pamoja, mimi sina shaka ya kwamba ni mengi mema ambaye tutaweza kutendea nchi hii.
I support everybody, Your Excellency. Lakini unajua, Your Excellency, kuna mtemo ya Kiswahili, mtego ya panya huingia yaliyomo na wasiokuwemo. Kwa hivyo utaangalia hiyo mtego imeshika kuku, labda mbuzi yuko karibu, kitu kingine itakuwa ng'ombe.
Hata wabunge walioandamana nao wakifuata mkondo huo.
I also want to thank you because in 2 months, this is the second time you are being in Kisumu, and I've seen you are very comfortable. So you've not waited to be told. You've seen it as you are coming. You passed through Baghdad on foot, and you've seen the reception you've been given when you are with Wunya Lego Bwana Tinga Baba, who is next to you.
The last 10 days, the political temperatures in this country has been very, very high up there. You have had a politically charged environment. And the mere fact that the two of them have shared a podium this afternoon will be good enough to cool the temperatures. We want to see more of this.
Kenyatta akihimiza ushirikiano kati ya viongozi wa kidini na wale wa siasa.
Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba tutaungana pamoja na kanisa, tutaungana pamoja kuhakikisha ya kwamba tumeweza kuleta maendeleo ambayo itatuwezesha kupata ile amani ambayo twahitaji kama nchi. Na hiyo haitawezekana tusipoungana mikono sisi zote. Sisi tukiwa viongozi wa kisiasa na nyinyi mkiwa viongozi wa dini, we need one another for the stable, develop and prosperous development of this country. We each have a role to play.
Kwa kawaida Kenyatta na Odinga huonekana kuelewana kibinafsi na hata kuwa na historia sawa kisiasa, kwani wawili hao ni wana wa waanzilishi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta na aliyekuwa naibu wake Jaramogi Oginga Odinga, ambaye baadaye walitofautiana kisiasa.
Asanteni sana. Wacha sasa niite Mheshimiwa Rais ili yeye na aweze kutoa machache. Asante.
Asante sana.
Kenyatta na Odinga bila shaka wanajuana kwa vilemba licha ya kukwaruzana kisiasa mara kwa mara. Swala la matumizi ya fedha za huduma ya vijana kwa taifa linazidi kuwa kaa la moto na kuibua hisia mseto, na ni swala ambalo linaonekana kuwa litawachachawiza wanasiasa zaidi hadi pale mbivu na mbichi itakapobainika. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika Chuo Kikuu cha Uzima, kaunti ya Kisumu.